Muda tutaungana na mgeni wetu ambaye anatambulika sana katika ulingo wa mziki hasa Afrika Mashariki na Kati. Yeye si mwanamuziki bali kama jina lake ni sawa na kazi yake, ni mzazi anayekuza wasanii na muziki wa Afrika Mashariki. Kwa kifupi ni mzazi Willy Tuva. Usikose mawaidha yake, ametutembelea hapa BBC.
Lazima ufike hapo. Milango kama yote.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Naam, kubwa miongoni mwa sehemu mambo makubwa ambayo yanatokea katika jamii pia ni sanaa, na kutokana na utandawazi, TV na internet, soko la muziki limekuwa pana sana na hivyo ushindani kutoka nje vile vile. Basi nani ana jukumu la kuendeleza muziki Afrika Mashariki? Awali kidogo nimezungumza na mtangazaji kipindi cha Mseto East Africa, mzazi Willy Tuva. Mwanzo nimemuuliza ni nini kilimpa msukumo kuanzisha kipindi ambacho ni jukwaa kwa muziki wa Afrika Mashariki.
Wakati ambapo nilianza wakati ambapo stations nyingi zilikuwa zinacheza miziki ambayo ni ya nje ya Kenya na nje ya Afrika Mashariki, walikuwa na concentrate sana na miziki ambayo inatoka sehemu za nje. So nikaona kwamba kuna need, kuna kitu ambacho kinahitajika, yani kwamba tuko na wasanii, tuna vijana ambao wana vipaji na wanastahili kupewa nafasi, but nafasi hawapewi. Ndio maana nikafikiria idea ya kuanzisha Mambo Mseto, ambao baadaye Mambo Mseto ya redio kupitia Radio Citizen ilikuja ikazaa Mseto East Africa, ikaingia kwenye TV kwa ajili ya kuweza kusupport wasanii wa nyumbani.
Tukiangalia katika mziki kutoka Afrika Magharibi, kutoka Nigeria, mziki kutoka Afrika Kusini umepenya na kuingia Afrika Mashariki na umepokewa. Nini hasa ambayo inafanya mziki wao unafanya vizuri zaidi kwetu?
Naweza nikasema hivi, hii ni changamoto kubwa sana ambao labda wasanii wanaweza kusema kwamba wamepitia. Kuna wakati ambapo wasanii wa Afrika Mashariki walikuwa wanalalamika Kenya, Uganda na hata Tanzania walikuwa wanasema vipi inakuwaje miziki ya nje inapewa nafasi. Changamoto kubwa inatokana na ma DJ na presenters. Unajua, unakuta kwamba ma presenters ama ma DJ wengi wanapiga ngoma za nje, kiasi kwamba mtu akiwasha redio anakutana na nyimbo ya sehemu ya nje, kwa nini asiipende? Na ni miziki mizuri, miziki ya West Africa ni miziki mizuri. So wakati ambapo presenters na ma DJ wanazingatia zaidi miziki ya nje ya Afrika Mashariki, definitely watu watakuwa wanasikiza miziki hiyo zaidi. Lakini ikiwa tunafanya kama Mambo Mseto ama Mseto East Africa kwamba tunakuza miziki ya nyumbani, watu watapenda zaidi miziki ya nyumbani. Ndio maana sasa hivi miziki ya nyumbani inakubalika zaidi. Lakini pia kwa upande wa Kenya kuna wakati kulikuwa na changamoto ya ma DJ kwamba ukicheza mziki wa Kenya ma DJ walikuwa wanalipishwa. Unakuta kwamba lazima ulipe ada fulani ndio uweze kucheza mziki wa Kenya ndani ya club. Sasa ma DJ kuna kipindi fulani walikuja wakafanya kama mgomo, wakasema basi hatupigi ngoma za Kenya. Unajua, so ilikuwa ni kama changamoto ambayo sasa hivi angalau mambo yameenda yakibadilika. But naamini ya kwamba ikiwa ma DJ, ma presenter watakuwa wanapiga zaidi miziki ya nyumbani, miziki ya nyumbani itapanda zaidi, zaidi na itakuwa mizuri zaidi na kukubalika zaidi, kwa sababu msikilizaji kawaida anafurahia kile ambacho anapewa, na akipewa anakipokea. Na mashabiki pia wana tamaduni ya kuweza kusupport miziki ya nyumbani.
Mziki wa Afrika Mashariki wenyewe unadhani kama wanaupokea vyema? Watu wa Kenya wanapokea vipi mziki wa Uganda, mziki wa Tanzania wanapokea na vipi wenyewe kwa wenyewe?
Naweza nikasema hivi, Mseto imepiga hatua kubwa sana muhimu ya kujaribu kuiunganisha Afrika Mashariki kupitia mziki. Kenya, mziki wa bongo unafanya vizuri zaidi. Mziki wa bongo unafanya vizuri sana ndani ya Kenya kuliko mziki wa Kenya unavyofanya vizuri Tanzania. Kwa Tanzania kuna changamoto kwamba ndio katika kusupport miziki ya kwao hawaipatii nafasi sana miziki ya Kenya. Naweza nikasema hii ni changamoto ambayo nawapatia ma presenters, ma DJ kutoka pande ya Tanzania na hata Uganda kujaribu kupromote pia miziki ya Kenya ama Uganda, kwa sababu wakati ambapo miziki tutakuwa tunajengana sisi kwa sisi, sio Mambo Mseto tu inajenga miziki ya Bongo na Uganda na Burundi na Rwanda, wakati ambapo pia Tanzania, Uganda itakuwa inacheza miziki ya Kenya au ya Tanzania, mziki utasogea. Kwa hivyo kwa sasa mziki wa Bongo Flava unafanya vizuri zaidi katika soko la Afrika Mashariki.